Karibuni darasani. Najua kwamba ni watu wengi sana wamekuwa wakisumbuka na swala zima la chunusi, ngozi haina mvuto, ngozi yani iko tafrani. Sasa leo naomba nikusanue kitu kimoja. Kwanza kabisa hichi ninachofanya hapa ni facial. Facial zipo za aina nyingi, lakini mimi leo nitafanya hydrofacial. Nataka nifanye ile deep, deep cleansing. Yani nataka nisafishe ngozi ya mteja wangu vizuri kabisa. Sasa unapoisafisha ngozi yako, cha kwanza kabisa itasaidia kuondoa ile dead skin, ngozi ambayo imekufa, lakini pia itasaidia hata wale ambao mnatumia product iweze kukupa matokeo ambayo ni chanya. Kuna mtu mwingine unakuta umenunua mafuta, kila unavyotumia mafuta unasumbuana na wauza mafuta, jamani, mimi nimetoa hela lakini sioni matokeo yoyote. Je, huo unaisafisha ngozi yako? Kwa hiyo unakuta sawa product ni nzuri, lakini ile product unaenda kuipaka juu ya ngozi ambayo imekufa, yani automatic hautopata matokeo ambayo ni mazuri. Sawa sawa. Sasa kuna wale ambao ni wanafunzi wetu mnahitaji kujifunza jinsi gani ya kufanya facial za aina tofauti tofauti. Njoo darasani tutakufundisha. Sawa sawa. Tutakufundisha jinsi ya kumsafisha mteja, jinsi ya kutumbua chunusi, product gani nzuri za kutumia. Utajikuta unafanya vitu vingi vizuri, lakini hata mteja akija kwako, in case kama unaenda kuuza mafuta, utajikuta kwamba kila mteja anayekuja kwako lazima apate matokeo ambayo ni mazuri. Mimi ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy. Karibuni sana chuoni kwetu kwa mafunzo bora ya urembo na ususi. Kwa hiyo hapa nitaanza kwa kuisafisha ngozi ya mteja wangu na nitahakikisha kila sehemu, yani napita kila sehemu, iwe ni chini ya kidevu, kwenye kona, huku kwenye pua, kila mahali nitaondoa takataka zote kabisa. Sasa wakati naendelea kuisafisha ngozi ya mteja wangu, naomba nikukumbushe kwamba kuna wale ambao mnahitaji kujiunga na chuo chetu, labda unataka kusoma kozi nzima ambayo inahusiana na saluni. Ada yake ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Sawa. Lakini labda unahitaji tu vitu baadhi, mfano unahitaji kujifunza facial, ada ni kuanzia shilingi 250,000. Umeona jinsi nilivyosafisha ngozi ya mteja wangu, yani sijamaliza lakini tayari ile nuru inaonekana kwenye ngozi ya mteja wangu. Sawa sawa, tunaelewana. Lakini pia mvuke utasaidia kuistimulate ngozi ya mteja wangu vizuri, yani kila hatua itakuwa iko perfect. Sasa twende hatua ambayo inafuata. Kwa hiyo kabla sijaenda mbali, nikawa nasema kwamba wewe ambaye unahitaji kuja kujifunza kufanya, iwe ni hydrofacial, iwe ni normal facial, njoo darasani, tutakufundisha hatua kwa hatua. Ada kuanzia shilingi 200,000. Sasa kwa wewe ambaye ni mteja, unataka ngozi nzuri, karibuni, tunafanya facial, lakini hakikisha kwamba unaweka booking yako. Sasa kwa baada hapo twende tukafanye dermaplaning stage ambayo nitakuwa naondoa vinyweleo kwa kutumia hichi kiwembe hapa. Kwa hiyo wakati nafanya dermaplaning nikwambie kwamba kuna wale ambao unakuta yani ngozi ni imekufa, ngozi mpaka imetokeana magamba kwa juu. Make sure kwamba unafanya dermaplaning kama hivi. Kwanza itanisaidia kuondoa ile dead skin, lakini pia itasaidia kunipa extra glow. Mteja wangu ata glow vizuri kabisa bila changamoto yoyote ile. Sawa sawa. Hatua hii ya dermaplaning sikushauri kufanya nyumbani kwa sababu pia ni hatari. Tunatumia kiwembe, usije ukajikuta mwisho wa siku ukajikata, na ndio maana inashauriwa afanye mtaalam kabisa. Sawa sawa, yani usije ukaona kwa sababu Farida amefanya basi na wewe ukatoka na kiwembe chako ukakwenda kufanya dermaplaning. Hapana, ni hatua nzuri, lakini pia usifanye nyumbani. Njoo tukufanyie, au nenda katika spa ambao wanatoa huduma hii, watakufanyia dermaplaning nzuri ambayo itaondoa ile dead skin, itatoa vinyweleo vyote ambavyo vipo usoni. Umeona kama hivi ambavyo ninafanya. Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kufanya dermaplaning nitakwenda kuelekeza ile hatua ambayo inafuata. Kwa hiyo in case wakati mwingine unaweza ukasafisha tu uso ukafanya na dermaplaning ukawa umekamilisha na mteja wako akaondoka vizuri kabisa. Lakini pia kwa wale ambao mna chunusi, unakuta una alama usoni. Wakati mwingine ni chunusi ilitoka ikaiva ndani kwa ndani ikaacha alama upande wa nje. Sasa kwa hiyo tutatumia extractor kama hii ambayo unaiona kwa ajili ya kutumbua zile chunusi ambazo zinaonekana na zile ambazo hazionekani. Sawa sawa. Kwa hiyo tutatumbua taratibu kabisa. Na mteja ukifanyiwa hii facial bwana, usipo relax vizuri, usipolala jamani, yani una relax vizuri, unapata kabisa mpaka na usingizi, ukitoka unakuwa mwepesi. Na Kwa mara moja tu kwa mwezi inatosha. Kwa kila mwezi unaweza ukawa unafanya facial yako, unasafisha ngozi yako, ukienda kupaka mafuta yako, unapata matokeo ambayo ni mazuri kabisa. Tunaelewana? Ukiwa na ngozi nzuri una uwezo wa kujiamini, lakini pia ukiwa na ngozi yako inaongea kila kitu. Sasa ukiwa na glowing skin nzuri, yani confidence yake sio ya kawaida. Sawa. Kama unasumbuliwa na chunusi, sio lazima uanze na kutumia product ya bei ghali. Unaweza kuwa unapata product za bei ghali, lakini kama hauisafishi ngozi yako, hauwezi ukapata matokeo ambayo ni mazuri. Sawa, kwa tutatumbua chunusi zote ambazo tunaziona kama hivi ambavyo unaona, tutazitumbua zote, tutasafisha kote kote kote. Sasa mimi nilikwambia leo nitafanya hydrofacial, nitakwenda kumsafisha. Mashine yangu ni hii hapa ambayo nitaitumia kwa siku hii leo. Nitakwenda kutumia baadhi tu ya vitu, lakini pia una uwezo wa kutumia mashine nzima kwa ujumla, vyote vinawezekana. Sawa, kwa nitakwenda kuisafisha ngozi ya mteja wangu kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo in case kama unahitaji kujifunza, njoo darasani, njoo tukufundishe, njoo tukuelekeze mambo mengi mazuri ambayo utaweza kunufaika nayo. Ili kuona mwendelezo wa kile ambacho tunakifanya, hakikisha kwamba ni mtu ambaye tayari ulikwisha kusubscribe channel hii ya Farida Othman upate kujifunza vitu vingi zaidi. Hii ni scrubber, inasaidia kuondoa uchafu. Yaani nitaondoa uchafu wote. Umeona kila mahali. Kwa wale ambao tumeanzia mwanzoni pale, yani nadhani mmeona tofauti. Hii tunayotumia hapa ni abrasion, itasaidia kufyonza mafuta mafuta yote yaliyopo ndani ya ngozi ya mteja wangu. Kwa nitafyonza vyote vyote, nitapita usoni kote. Sasa nitasafisha kote kama hivi ambavyo unaona. Safisha, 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 safisha kila mahali. Sawa, usije ukawa unalalamika ngozi yangu mimi 1 2 3, lakini kumbe ngozi pia we mwenyewe ni hauizingatii. In case kama hauizingatii ngozi yako, basi sio rahisi kupata ambao matokeo ni mazuri. Kwa wale ambao pia mnauza mafuta, make sure kwamba unamshauri mteja wako vizuri, bwana, hakikisha umefanya facial yako angalau mara moja kwa mwezi. Sawa sawa. Hata kama hauna hela ya kufanya kila mwezi, basi at least kwa mwaka igawanya hata mara 4, mara 5. In case kama hauna kabisa. Lakini kama una uwezo, basi make sure kwamba unafanya kila mwezi kwa matokeo mazuri na ya haraka zaidi. Sasa kuna umri mwingine ukifikia kwenye miaka 40 kuendelea, unaweza ukawa unafanya kila kitu, unapaka products za gharama, lakini huwezi ukaona matokeo. Make sure kwamba unafanya facial, kwa mfano hivi hydrofacial, lakini pia kuna micro unaweza kuwa unafanya at least mara 3 kwa mwaka, vyote vinawezekana. Hydro unaweza kuwa unafanya kila mwezi. Kwa hiyo kwenye ile package bwana ya kujijali, make sure kwamba na hii unakuwa umeiweka. Sawa sawa. Okay. In case kama utahitaji kujiunga na mafunzo yetu, tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki, mnaotokea mikoani hosteli zipo. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza kama ni kozi nzima inawezekana, ukihitaji ni facial tu inawezekana, ukitaka kusuka tu inawezekana. Sawa sawa. Kila tunachofanya tutakuelekeza tunafanya na kwa ajili gani. Sasa baada hapo tutakwenda kuonyesha ile final touch ambayo ilionekana kwa siku ya leo, lakini kusisitiza, karibuni sana Farida Beauty Academy kwa mafunzo bora ya urembo na ususi. Asante, naendelea kujifunza nasi. Maliza hatua zote za kufanya hydrofacial, nitaonyesha final touch. Umeangalia ngozi ya mteja wangu ilivyokuwa safi. Angalia hapa mwishoni, alafu nenda rudi mwanzoni, angalia ilikuwaje. Karibuni sana Farida Beauty Academy, na kwa wewe ambao unasumbuliwa na chunusi, basi hii ni moja kati ya solution ambayo unaweza ukaitumia. Asante na kwaherini. Bye bye.